Hey guys, karibu kwenye chaneli yako. Yes, ni chaneli yako na niko hapa kuhakikisha nakupa vile vitu ambavyo unastahili. Kwa hiyo don't forget kusubscribe na kubonyeza kengele. Kama wewe ni kwa mara ya kwanza uko hapa, uko kwenye sehemu sahihi. Kila kitu ambacho una shida nacho lazima ukipate hapa. Asanteni, twende kwenye somo.
Hey, chai hii hapa unayoiona hii hapa itakusaidia kupunguza uzito, itakusaidia kujenga mwili na itakusaidia kuondoa magonjwa mbalimbali ambayo yanakusumbua kwenye mwili wako. Na vile vile ni chai ambayo si vitu vya maajabu sana ambavyo vinatumika hapa. Ni vitu ambavyo unavyo ndani na unaweza ukashangaa kwa nini navyo kila siku sipungui au nakitumia kila siku sipungui. Jamani, kila kitu kinakuwa kina nguvu yake na ndio maana nimevicombine pamoja. Vitu vyote ambavyo nitaenda kukuonesha nimeviweka pamoja ili ku add up nguvu. Unajua hata jeshini hawezi kwenda mwanajeshi mmoja kupigana. Lazima wapangwe wanajeshi wengi wenye nia moja, wenye nguvu moja, wenye umoja kwa ajili ya kupigana na adui. Kwa hiyo vitu ambavyo nimechanganya hapa ni umoja wa kuongeza nguvu katika kupigana na kusambaratisha tatizo la uzito na sana sana vitambi. Vitambi oye. Chai hii ni safe kwa mtu yoyote. Mama mjamzito ni safe, mama mnyonyeshaji ni safe. Mama mjamzito sikushauri kwa sababu hii inapunguza uzito. Sawa. Ila mama ambaye umeshajifungua, haijalishi umejifungua leo au jana au una wiki, muda wote, as long unanyonyesha, ni nzuri sana. Sawa, ni nzuri sana hii chai. Kwa hiyo trust me, mimi pia naitumia, ni mama mnyonyeshaji. Ni nzuri, ina ladha nzuri. Yeah. Haya, twende kwenye somo tukajifunze. Nisikize kwa makini sana ili uje na faida ambazo nimezipata mimi. Kitu cha kwanza utakachokuwa nacho, utakuwa na karafuu. Karafuu si ngeni kwa kila mtu, nadhani unaielewa na unaelewa kwamba ina faida nyingi sana. Leo tutakuwa katika chai hii tutatumia karafuu. Karafuu husaidia katika kupunguza uzito kwa njia nyingi sana. Kwanza, huongeza nguvu na kuamsha usagaji wa chakula katika mwili wako, katika tumbo. Vile vile inaamsha metabolism yako, kwa sababu metabolism ikishaamka ina maana mwili wako unakuwa active na unaunguza mafuta. Kwa hiyo utakapokuwa unaunguza mafuta na kuondoa uchafu katika mwili, lazima kitambi na minyamazembe ipungue. Kwa hiyo katika hapa karafuu utaweka kijiko kimoja, teaspoon, sawa, utaweka kwenye mchanganyiko wetu. Ila na shauri karafuu pamoja na star anise ni unailoweka kwanza kidogo. Haya, tuje kwenye star anise. Hii ni star anise. Anise nadhani wengi mnaifahamu, au kama hauifahamu, iko ni mbegu fulani ambazo ziko kama nyota nyota hivi. Unaziona, ndio hizi hapa. Unaona zilivyo. Hichi kiungo hichi ni kina faida nyingi sana na ni kizuri. Faida, sifa kubwa ya star anise ni kuwa na hii ina acid inaitwa diuretic properties ambayo husaidia kuondoa sumu na maji ya ziada yasiyohitajika katika mwili wako, ambayo husababisha uzito kupita kiasi. Ujue katika uzito, yani unapokuwa mnene au obesity, kitu sana unakuta kimejaza mwili wako uchafu. Zote tunaita uchafu, ila sana sana unakuta ni maji ambayo hayahitajiki mwilini, yameshindwa kutoka, na vile vile kihaja kubwa inakuwa ni uchafu pia umeshindwa kutoka, na vile vile mafuta. Kwa hivyo vyote ni vitu ambavyo vinajaza mwili wako, ndio unaonekana una uzito mkubwa ambao hauhitajiki. Sasa hii sifa yake kubwa ni kwenda kuondoa maji yasiyohitajika kwenye mwili wako. Unaona, uchafu, maji na mafuta. Kwa hiyo itakavyokuwa inaondoa vile, lazima Utapungua uzito. Hii ndio sifa yake kubwa kwa leo. Ile ina sifa nyingi sana hii. Vile vile ina antioxidant ambayo hulinda seli zisiharibiwe na katika nini maisha yetu ya kila siku, vyakula tunavyokula, kutembea, kufanya nini. Kwa hiyo inalinda sana na vile vile inatibu magonjwa mbalimbali. Haya, tunakuja kwenye hii hapa. Ninapenda kuloweka, utailoweka kwa muda kidogo kabla hujatengeneza chai yako. Utailoweka na maji ya moto pembeni, pamoja na karafuu utaweka kijiko kimoja. Hizi hapa kwa sababu ni star, kama utapata kubwa kubwa hivi unaweza kuweka tatu. Kama utapata kidogo kidogo utapima 1 teaspoon utaweka mole. Sawa. Tutakuwa na mdalasini. Huu mdalasini mimi nimepata wa unga, ila pia wa mti nao pia. Ila kama utachagua kutumia wa mti, ina maana utauloweka na utaweka pamoja na hizo tatu kwa pembeni kwanza kabla hujatengeneza chai yako. Utaziloweka kwa muda kama nusu saa hivi, afu ndo unakuja unaziweka jikoni sasa zinachemka. Sawa. Haya, hii ni cinnamon ambayo ni mdalasini. Ina kazi gani basi katika chai yetu ya leo? Mdalasini hushusha kiwango cha pressure na sukari kwenye damu, yani blood sugar na blood pressure inashusha. Hivyo huondoa ama hupunguza hatari ya ugonjwa wa moyo na itakupa uwezekano mkubwa wa kupunguza uzito na kupunguza mafuta, kwa sababu inaenda ina boost insulin yako na ina balance. Kwa hiyo mdalasini sio wa kukosa. Vile vile utakapokuwa mzima, ina maana hii mdalasini una kingine inakukata appetite. Unaona, inakukata appetite. Sasa nisikilize hapo kwenye point. Mdalasini utakukata appetite ya kula. Ina maana kama utasikia njaa utakula vitu ambavyo ni necessary. Hata kama ni yani, anyway, nikimaliza vitu vyote hivi kukutajia utaelewa what I mean. Ila hii ina control appetite ya kula, kwa sababu mtu mwingine anashindwa kupungua kwa sababu anakula ovyo. Haya, nisikilize. Hii mdalasini tutachukua 1 teaspoon, tutaweka teaspoon, nimeweka robo. Hii nikisambaza bwana nika kijiko kabisa, robo kijiko hichi hapa. Na andaa sasa mchanganyiko wetu, kwa sababu hii iko tayari ni unga. Sawa. Wakati huo kabla hatujaendelea, niko nachemsha maji pale. Kabla hatujaendelea na viungo vingine, mimi tayari aniseed yangu nishaichanganya humu kwa muda na karafuu iko hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, hizi ni mdalasini na karafuu iko humu. Nitakachokifanya hapa, nitaweka sasa kwenye sufuria langu. Alafu nitaongeza maji, naweka jikoni, nije nikueleze vitu vingine nini kinafuata. Kwa hiyo aidha kwa sababu ni asubuhi, unaweza unakunywa asubuhi na jioni. Wewe utaamua sasa kama utatengeneza jioni tu utapasha, ni wewe. Ila lazima ianze kwanza jikoni. Maji yangu yameshachemka hayo. Unaweza sasa pima unavyopima na ndivyo ambavyo utaweka nini, aidha majani yako ya chai ama majani yako ya chai ama utaweka nini viungo nilivyoviweka hapo. Na maana utakuwa na vidabo. Kama nimeweka 1 teaspoon, unajua kabisa hapa asubuhi na jioni utaweka vijiko viwili vidogo. Karafuu pia utaweka vijiko viwili, ina maana yani utaweka dabo. Sawa. Haya, tunaipeka jikoni. Nimeweka jikoni ili ichemke. Sasa wewe mwenyewe sasa, kwa sababu ni tea, unaweza ukaamua aidha ukaongeza tangawizi ama kuinogesha, ama ukaongeza pilipili manga, ni wewe tu ili kuinogesha. Mimi napenda nimeongeza zangu pilipili manga. Ina pia pilipili manga ina faida katika kuunguza mafuta kwenye mwili wako. Kwa hiyo hii ni super super duper chai. Vile vile naongeza na tangawizi. Na weka mo tangawizi nipate taste. Tangawizi pia inadili sana na vitu vingi sana katika mwili wako, na vile vile ina control appetite ya kula. Chai hii ni safe hata kwa mtu, kwa mama mnyonyeshaji. Mimi hapa ni mnyonyeshaji, nimetumia hii kwa muda, naona kilo zimepungua, maanake tunakula kula ovyo sana mama wanyonyeshaji. Kwa hiyo mtu yote anaweza akatumia. Haya, twende kwenye viungo vingine wakati hii hapa inachemka. Haya, mimi nimeongeza na tangawizi.
Ili kucontrol appetite ya kula. Jamani, ni ngumu sana kutengeza hii chai wapenzi, si ngumu. Ni chai tunainywa kila siku, ila haikupi matokeo kwa sababu haujachanganya vitu sahihi eh? Ehe. Twende kwenye kitu kingine ambacho ni zaidi. Okay, wakati chai yetu inachemsha pale, tuna majani sasa. Majani ya kwanza yanaitwa chamomile. Hii chamomile kwa nini tunaitumia? Jamani, nisikize kwa makini. Chamomile ni nzuri sana na inatumiwa kwa faida mbalimbali. Haya, faida ya leo ya hii chamomile ni kwanza kabisa, kwenye mfumo wa tumbo lako kuna kitu kinaitwa gastric glands. Kazi yake ni kumwaga juisi ya asidi kwenye tumbo. Sawa, kwenye tumbo. Kwa hiyo huwezesha mchakato wa kusagwa kwa chakula na kuflashi mabaki yasiyohitajika katika tumbo lako. Yani ikishamaliza kusaga inamwaga vitu ambavyo havihitajiki. Kwa hiyo unaona kabla ya yani uchafu unaobaki kwenye tumbo lako unatakiwa utoke, kama nilivyokuambia kwenye hivyo vitu vingine unatakiwa utoke. Sasa kama chakula na tumbo lako halina nini haina hii juisi ya kusaga ya kuwezesha kusaga vizuri chakula chote, ina maana vyakula vitabaki havijasagwa. Ndio maana yake unakuwa muda mwingi unakuwa na gesi tumboni, unakuwa unasikia tumbo tu limejaa, yani limejaa, yani wanaita wazungu bloating. Yani unaona kabisa kwamba yani tumbo lipo lipo tu, liko lipo limevimba vimba tu, uchafu hautoki. Muda mwingine hata unahitaji hata utoe hewa chafu kupitia nani, kufanyaje, kujampa, lakini haujampi, lakini upo upo tu. Kwa hiyo hiyo inakuwa hii juisi haijatosheleza. Kwa hiyo hii chai hii inasaidia kuunda juisi hiyo hii kwa wingi, ambapo hupelekea mashine ya kusaga chakula vyote hadi mafuta yasiyohitajika. Pia huongeza njaa kwa kuwa huamsha mfumo mpya wa metabolism katika mwili wako. Hiyo itasaga chakula na itakupunguzia kilo. Sasa hapa ndo patamu, kwa sababu hii hapa itakavyokusagia chakula haraka itakuongezea njaa. Hii inakuongezea njaa. Nakumbuka nimekwambia mdalasini pamoja na kitu nini na tangawizi kule inakata appetite. Kwa hiyo utakapokuwa na njaa, unanisikia vizuri? Utakapokuwa na njaa, ukiweka chakula mezani, baada ya kula mlima, yani ukianza kula tu hivi, chakula kikishaingia tu, kijiko cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, unaanza kujisikia umeshiba, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho kimefunga appetite. Usikule sana. Kwa hiyo utasikia njaa, utakula kidogo. Unachoenda kukila kinaenda kufanya kazi wakati huo huo na kinaenda kusukuma muongezeko wa kusagwa chakula chako kwenye mwili. Hii hapa kama ulivyoona, kama inaenda kuongeza juisi ya asidi, inaenda kumwaga mule ndani, inasaga, inakokota uchafu wote. Mpaka hapo niambie, hautapungua. Mimi ndo maana napenda usikilize faida ili usiulize mara mbili. Aliyetumia ni nani akapata faida? Ni nani amejaribu kutumia? Lakini kama umesikiliza faida zake na ukaona kabisa jinsi ambavyo nimekutengenezea, we mwenyewe unakuwa na uhakika na nini unaenda kutumia, si ndio kipenzi? Yep. Haya, kitu cha mwisho tutakachokuwa nacho hapa, sio cha mwisho, tunaendelea. Yaani hii chai ni super super. Tutakuwa na pure green tea. Pure green tea. Haya, pure green tea nimeshatumia hizi, nimemaliza kweli. Hii niko na nini na dozi hii eh? Pure green tea. Tutakuwa na pure green tea. Kwanza hii chamomile utachukua hapa nani moja, kibox kinakuwa na tea bag 20. Utachukua nani moja hapa, nani kimoja hapa, tea bag kimoja na hapa tea bag kimoja, tunachanganya kule kwenye chai yetu, sawa? Ya, am tuende kwanza tukaweke, kwa sababu tayari kule patakuwa pamesha nani chemka. Kwa hiyo hii hapa naenda kuziweka eh. Si unaona ziko tofauti, hii ni ya hapa, afu hii ni ya hapa. Okay, tunaenda kuziweka kwenye chai yetu iendelee kuchemka. Wakati huo tunaendelea sasa na maelezo, sawa? Nimeweka humo. Okay, faida ya pure green tea. Nasema napendelea pure green tea kwa sababu Green tea zingine unakuta zimechanganywa changanywa, zimeshachakachuliwa, wamewekaweka vitu vingine. Kwa hiyo pure ni ya inatoka kabisa shambani, inakuwa ni pure, haijamixiwa chochote. Haya, hii unajua green tea cha kwanza kabisa, sifa ya kwanza ina kafeini ya asili ambayo ina pamoja na antioxidant, ambayo kazi kubwa ya hivi vitu ni kuongeza kasi ya metabolism yako yani mwili utaunguza mafuta ya ziada. Vile vile itakupa nishati kwenye mwili wako na kulinda usizoofike. Unajua kuna ile kupungua afu unatepeta. Sasa hii itakulinda. Vile vile ina clean mwili. Yani hii almost them all of them zinafanya kazi sawa, lakini zinazidiana. Umeona hii hapa, na nasema hivi kwa sababu mwingine atasema kwamba nikikosa kitu fulani sinaweza tu nikatumia. Naeleza kila kitu kinazidiana kwa sababu kama nilivyokueleza, faida ya aniseed uliisikia, faida ya karafuu ulisikia, na faida ya chamomile umeisikia, si ndio? Na hii hapa zote, hii pia inaongeza metabolism. Hii hapa pia inaongeza metabolism na ile inaongeza metabolism, lakini utofauti ni kwamba vinazidiana. Hii hapa sasa inasafisha mwili, inasafisha damu pia. Unaona, katika hivyo vyote nadhani haukusikia kusafisha damu, eh? Na damu isipokuwa safi pia ni moja ya uchafu wa mwili. Kwa hiyo inasafisha pia damu, vile vile inaongeza metabolism yako na kulinda usizoofike. Unapopungua unapungua ukiwa imara. Vile vile inakaa control appetite. Appetite yako inakucontrol vizuri, unashiba kwa afya. Na vile vile green tea sio tu kwa sababu utapata faida ya ngozi. Ngozi yako pia itakuwa ni nzuri na itakuwa ya kuvutia. Haya. Na cha mwisho kabisa ni apple cider vinegar. Hii apple cider vinegar ni original ambayo unakuta ina uchafu huku chini ambao wanaita wataalamu ni mother. Iko na mother. Hii ni kwa sababu naipenda brand ziko nyingi, na nilichokuja kugundua kwamba unakuta zingine zinaongezwa asidi. Actually apple cider vinegar inakuwa ina asidi ya asili, ila wengine unakuta kampuni zingine ukisoma maelezo unakuta imeongezwa asidi asilimia fulani, lakini hii hapa ni pure. Kwa hiyo faida utakazozipata hapa ni faida za asili kabisa. Cha kwanza kabisa, apple cider vinegar hii ni chanzo kizuri cha probiotic ambayo ni bakteria wenye manufaa katika umeng'enywaji wa chakula. Inalinda misuli ya tumbo, inakaza tumbo lako. Yani unajua inapoongeza ulinzi katika tumbo, hata kama uchafu unaondoka, tumbo lako linakuwa imara. Husaidia tumbo kufyonza virutubisho vya kufanya mwili na visivyofaa vitatupwa nje. Mbali na hayo, faida nyingine ni ikimixiwa na huu mchanganyiko wetu, inaharakisha kuunguza mafuta, ina detox mwili wako, inaweka sawa sukari na presha yako, si ndio? Yes. Kwa hiyo hapa utaweka tukishamaliza kule, twende tukachuje chai yetu. Haya, chai yetu nimeshaichuja hii hapa. Kwa hiyo katika ule mchanganyiko wote nilioweka pale, vipimo vile pale ni ya kikombe kimoja. Sawa? Kikombe kimoja. Ukimaliza pale utaweka kifuniko kimoja, unaweka humo, ni kwenye kikombe kimoja. Ina maana mchanganyiko wote, vipimo vyote ni cha kikombe kimoja. Utakunywa asubuhi kabla haujala kitu. Baadaye unasubiri kama nusu saa ndio unakula kitu cha breakfast yako ama vipi. Na jioni kabla haujala chochote, kwa sababu kila ukiinywa hii chai ukiwa umeshakula, baadaye itakuletea njaa na unaenda kulala. Kwa hiyo vizuri ule unywe hii chai jioni kabla haujafanya nini, haujala kitu. Haya wapenzi, kupungua uzito, kupungua tumbo, kupungua nini sio jambo la miracle kwamba ni unafumba na kufumbua, utapungua tu bila wewe mwenyewe kuwa na discipline. Cha kwanza angalia mlo wako, unakula kitu gani? Unaona, kwa sababu unaweza ukakuta wewe una kilo 100, una kilo 80 huko na urefu wako unatakiwa labda uwe na kilo mwisho 60. Lakini unaangalia unataka kupungua, ndio. Unaangalia unakulaje?
Unaweza kuwa unatumia vitu sahihi, lakini mlo wako au lifestyle yako na maisha kwamba ni vipi unakula. Hapa nimeongea vizuri kabisa kwamba itakucontrol usiwe na appetite kula kula hovyo. Lakini muda ule unakula kitu gani? Unaona? Lakini ningekushauri wiki kama wiki mbili za mwanzo au hata mwezi mzima, kutokana na uzito wako mkubwa ulionao, discipline how you eat. Discipline how you eat. Angalia unavyokula. Kwa mfano mimi hapa, kwa sababu mtu mwingine anaweza kwambia nipe mfano. Mfano mimi hapa, kwa mfano asubuhi nikishakunywa hii chai yangu, nikimaliza baada ya nusu saa au dakika 40 ni breakfast yangu, nitatengeneza oatmeal nitakula. Kama sio oatmeal naweza nikatengeneza Weet-Bix. Ngoja nikuonyeshe. Weet-Bix ni hii hapa. Hii Weet-Bix ni nzuri sana na high ni fiber, high ni vitamin B1, B2, B3, ni source of iron. Hii Weet-Bix ni nzuri kwa breakfast kwa sababu na ukitaka kama uko kwenye diet ya kupungua unaichemsha tu pamoja na yani maziwa, weka maziwa ambayo hayana nini? Hayana rehemu, yani low fat. Otherwise kama una uzito mkubwa sana na uko serious, hii hapo ukichemsha tu yenyewe, usiweke sukari, usiweke nini, chemsha tu yenyewe, weka maji, ni tamu sana. Unakunywa hii hapa. Na ukishakunywa hii hapa hakikisha kwa siku, kwa sababu ina wingi wa fiber. Fiber ikizidi sana inafunga choo. Fiber inaendana na maji. Kwa hiyo unakunywa maji mengi sana. Kunywa maji mengi sana. Na kushauri utapungua. Yaani trust me, utapungua. Sasa muda mwingine naweza nikatengeneza breakfast ya hivi, na vile vile tunaona iko vizuri sana hata kwa mama mnyonyeshaji, haidhuru chochote. Kwanza inaniongezea na maziwa kabisa, huku inanipunguza na mwili. Unaona ndio hii hapa. Utaniuliza zinapatikana wapi? Inapatikana supermarket. Supermarket inapatikana. Kama ukitaka kusumbuka sana unaweza ukaniagiza nikakutumia, haina shida. Vyote hivi naweza nikatuma, natumaga kwa oda, kwa chochote ambacho unakikosa naweza nikatuma. Kwa kitu ambacho unakiona kabisa kwamba hapa siwezi kukipata, naweza nikakutumia chochote kile wapenzi. Haya, muda mwingine unaweza ukachukua hii Weet-Bix ukachemsha ukanywa as a breakfast, alafu au muda mwingine unaweza ukala oatmeal as a breakfast, alafu ukaangalia maisha mengine, kwa sababu mpaka hapo itakupeleka muda mrefu sana. Sasa ndio hivyo, nimekupa mfano, ila angalia unachokula kipenzi. Angalia unachokula kama uko serious unataka kupungua, na unavyokuwa unapungua kwa njia hizi ambazo nimeeleza hapa, zinaenda kukukeep na usizeeke, kwa sababu zinaenda kupromote vitu ambavyo vimekuwa vime lost. Unavitoa vichafu vinaingia visafi na vinajenga mwili wako. Haya, asanteni. Chai yangu ndio hii hapa na kunywa. Hey, amu usiondoke kwanza. Subiri, nataka nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka nimekwambia kuhusu chamomile na nikakwambia kazi yake. Sasa na nikakwambia ina matumizi mengi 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 sana. Hii chamomile pia ni nzuri kwa watoto. Kuna namna ambavyo inatengenezwa kwa ajili ya watoto tu. Watoto ambao unakuta hawapendi kula. Hii chamomile ni nzuri sana kwa sababu inaenda kama nilivyokuambia kwamba inafanyaje? Inaunda juisi ya kusababisha utumbo usage chakula vizuri na hatimaye inakuletea njaa. Sasa katika mchanganyiko wetu ule umekumbuka kwamba utasikia njaa, lakini kuna vitu ambavyo vina block njaa yako, usikule kule ovyo. Sasa kwa mtoto kama akisikia njaa na hapendi kula, lazima atakula na inamuongezea hamu ya chakula. Unaona hii ni from 6 months to upward. Unaona, kwa hiyo ni nzuri, unaona iko safe kabisa, yani imetengenezwa tofauti na ile ya wakubwa. Sawa? Hii unaona no color, no artificial colorant, no kila kitu, yani iko pure kwa ajili ya mtoto. Kama unapenda unaweza ukaniagiza. Wapenzi, coffee yetu, package ya coffee treatment ndio hii hapa. Night coffee treatment, kama uliona lile somo, na maana humu sasa nimeweka vitu special zaidi ya nilivyokuonyesha kwenye somo, si ndio? Ila kama unaweza ukatengeneza mwenyewe sawa, kama unataka kitu kimoja kimoja ujitengenezee mwenyewe sawa, ila package ni hii hapo. Unachukua combo hii hapa, hii ndio oil yake, si umeiona? Oil yake ndio hii hapa.
Na coffee night scrub ndo hii hapa. Alafu nimetengeneza aina mbili. Kuna ya wale ambao wako na sensitive skin. Hii hapa ya wale ambao iko na sensitive skin, na pia inakuwa na package yake, yani unakuwa unachukua combo kama combo. Kwa hiyo ziko Dar es Salaam tayari, ni wewe tu. Alafu kwa waliokuwa wamekosa unga wa watoto, tayari na wenyewe umeshaingia. Jamani, unga ni fire, ni moto, hauna haja ya kupika, haupikwi. Unaona, haupikwi. Vitu ambavyo nimetengenezea humu ni vile pre-cooked. Tayari yani vimeshapikwa kabisa, ndio nikavisagia unga. Kwa hiyo wewe unatengeneza huu uji kama unavyotengeneza Cerelac. Uko na vitamini nyingi, unakaa tumboni muda mrefu kwa mtoto, na vile vile unampa mtoto energy na unampa nguvu, unamuongeza na kilo mtoto. Huu unaweza ukabeba ukaenda nao popote, wewe tu ni maji ya moto ama maziwa ya moto ya mtoto. Unaona? Maziwa ya moto ya mtoto ama maji ya moto. Unatengeneza na maji ya moto kisha unaweka maziwa ya mtoto. Ni wewe tu jinsi unavyokuwa umeandaa. Kwa hiyo pia zimefika, manake huwa ikifika zinawahi kuisha. Kwa hiyo package yako ndio hii hapa. Huyu unaenda nayo popote. Huna haja ya kubeba mavyakula ya mtoto, wewe ni kuondoka na unga wako tu na maziwa ya moto. Aha. Alafu green tea tayari na penyewe zipo, maana kuna watu walisema kwamba katika lile somo wanahitaji green tea, tayari ipo. Chamomile tayari na yenyewe iko Dar es Salaam tayari. Utaipata. Vile vile kama unataka ile slimming tea hii hapa pia utaipata, ipo Dar es Salaam pia utaipata, sawa. Karibuni sana. Kingine nini wapenzi, na mambo mengi sana, na mambo mengi mpaka basi, ila kwa leo hivi.
Jamani, nilikuwa nimesahau, kuna scrub powder hii hapa ambayo ina mchanganyiko wa vitu mbalimbali humo. Kuna kitu kimoja tu hapa nimesahau kukiandika. Ina Zeolite clay. Hii Zeolite clay ni udongo unaotoka kwenye miamba ya volcano. Kuna Fuller Earth ambao pia ni udongo unatoka kwenye miamba kule chini ya maji. Alafu kuna sandalwood powder, kuna lentil spirits, kuna oatmeal, kuna rice, kuna vitu mbalimbali humu. Scrub hii kwa matatizo yote ya ngozi, yani ni msaada 100%. Hii hapa sio ya kukosa. Kama wewe sana sana, hii hapa napenda kuwashauri wenye ngozi ya mafuta. Kama ngozi yako unasumbuliwa na chunusi sana ambazo haziishi, zinakuwa zinakuja zinarudi, ngozi yako ina mafuta, hii hapa ni mkombozi wako. Hii scrub powder ni mkombozi wako, hutakaa ujute. Sasa ndio upake haka kapoda. Kwanza hata vile unavyokuwa unaipaka, yani unasikia, yani matokeo unayaona muda ule ule. Yani unasikia kwamba ukishamaliza kunawa tu unaisikia ngozi yako kwamba yes, kuna kitu kimeondolewa hapa. Unaona, yani unasikia kabisa kwamba hapa nasikia ngozi bana, na ikisikia nasikia inateleza, kuna kitu kimeondolewa, inakamua mafuta ovyo ovyo ovyo, yani si ya kuchezea. Hii poda ni nzuri sana. Kwa hiyo yani ndio uchukue na haka ka night cream, nani night nini? Night treatment hii scrub hii. Hii hapo unapaka during the day, afu hii unapaka usiku. Wewe. I say, uanze kuambia mtaani kabisa kwamba mkiniona nimebadilika, msione kama vile nime change, nimefanya surgery. Jamani, utapendeza, utapendeza. Unajua sitanii. Haya mambo si ya kukosa. Scrub powder pia zipo da, si ya kukosa. Si ya kukosa. Scrub hii ni nzuri sana. Vile vile sio tu kwa wale kwa ambao wana mafuta kwenye ngozi, hata kama ngozi yako ni ya kawaida, hii scrub ni nzuri sana, ni nzuri sana maana inadili na vitu vingi vingi sana. Ila na ndio maana nakwambia kwamba kama ngozi yako ina mafuta mengi, hii hapa. Kama pia haina mafuta, ina balance pH ya ngozi yako. Usiseme sijakwambia. Haya wapenzi,